Mimi kwa wili hapa.
Sasa imepiga shilingi ngapi hapa? Milioni 3. Ngapi? Eh? Milioni 1. Wewe jamani muuzaji wa
Tunaheshimiana.
kuku eh?
Huko lazima tuheshimiane.
Tuziwe na laki.
Na hapa ndo kulikuwa na tulikuwa hapa. Tulikuwa tumekaa tofali. Ile tofali tushalitoa. Ila sasa ile tofali ile kilegemea upande mmoja. Kwa ndo kikaa kimeanguka maranda akawa ameshika moto. Ilivyoshika moto kaungua. Ile nimeongezea jana jioni. Chungu kilikuwa hapa, kilikuwa 77. 77. Kwa chungu ndo kilikuwa hapa. Kwa ndo kikiwa kimeanguka, ilivyoanguka haya maranda akawa amewaka. Yalivyowaka ndo huyo dada ambaye yuko hapa sasa ndo akawa ameona kuna moshi huko ndani. Alipoona moshi ndo akamwomba mkaka mmoja hapa akaja kumsaidia kuzima, ndo akatoa. Wakati anakuja kutoa ilikuwa 77. Alipokuja kutoa vilikuwa 33. Vizima wakati huo. Wakati huo ameshavitoa viko hapo. Basi akawa amefanya mpango wa kufanya usafi. Basi
La hili yani na kufanya ile cross jicho pale.
Sasa fanyeni hivi. Kuku Uchumi.
Karibu UFUGAJI kwa kazi.
Sasa mnasikia nyewe? Hapa sisi tumekuja kufanya kazi, hatujaja kushuhudia. Fungueni kila kitu, tengenezeni mnachotaka kitokee.
Tunamtakiwa jamani, mwingine anaweza kupumzika kidogo kama anatoka kazi.
Hamna kupumzika hapa, sasa tena mgonjwa. Sasa tuhangaike na wagonjwa. Kuku Uchumi. Bali UFUGAJI kwa kazi. Hawa ndio leo nusurika kwenye maafa, kwenye majanga.
Kazi ishakuwa kazi.
Ah, ongereni. Peleka basi. Sebuleni.
Hii box isiwekwe chini. Zile vile itengenezwe na hizi box.
Hizo ilifaa
Pana eh.
hiyo bruda ilifaa kabisa. Sogea, hii ya moto hii. Nakudondoshea.
Unapeleka wapi?
Tunaweka hapa kwani?
Leta maji ndani.
Sogeza ile tofali kabisa.
Sasa hizi rasilimali zipeleke mbali. Hizo lete huko. Hiyo na hiyo hapo. Naomba hiyo. Hiyo hapo.
Haya malanda hapa pembeni wekeni kwenye mfuko wengine. Ah, nani kwa sababu mtachota mwingine?
Chenyewe kimepata majeraha eh.
Sasa yale maji.
Haya. Cosmas. Cosmas yeye. Huwezi kushusha taa chini hii hapa ikaja hapa hata kama tukipungua uwe na msaada.
Hiyo tunaweza tukaishusha. Tunaweza tukaishusha.
Fanya mchakato upate waya, lete hapa. Taa iwe hapa. Ili hata moto ukipungua huku utegemee taa. Ndugu wetu Cosmas ameingiza vifaranga juzi, lakini katika harakati za kuweka vifaranga amekutana na changamoto ya moto. Vifaranga wake wamepata ajali ya moto, jiko lilianguka na vifaranga wakawa wameungua. Na taarifa ilipofika kwa kiongozi, kiongozi akatuarifu tufike hapa kwa ajili ya kumuunga mkono mwenzetu. Na kama mnavyoona hapa, timu ya Kuku Uchumi imetia timu hapa ya Kiswahilini kwa ajili ya kuja kumpa sapoti ndugu yetu Cosmas. Sisi tunapotokea tatizo kama hili huwa tunaungana mkono Sababu mara nyingi watu wengi huwa wanakata tamaa wanakutana na mambo kama haya, hasa ukiwa peke yako. Lakini utai mwaga hapo, mwaga pale, mwaga pale, mwaga kila mahali yani.
Unataka lete kitu ambacho hawana?
Kidogo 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 kidogo, yani sehemu nyingine, sehemu nyingine, leta tena kingine, na tunaweka hivi, na maana kila mahali pawepo yani, ili waweze sababu mwingine hawezi kufikia. Na kule acha sababu kuna kule hakuna kiwembe. Cosmas, kuna moto mwingine.
Nakuweko hapa leo kwa sababu ya lile ambalo limetokea kwa ndugu yetu Cosmas. Ameagiza vifaranga kwangu mimi ambaye ni na mashine ya kutotolesha. Alivichukua vifaranga hivi juzi, na baada ya siku moja tu kuja huku lilitokea tatizo ambalo lilitokea hapa kwamba chungu cha moto ambacho kiliwekwa kwa ajili ya kuzalisha joto kwenye chumba kimeanguka, na baadaye yale mabura yakashika moto. Hatimaye basi ilitokea vifo vya vifaranga visivyopungua 50. Ni washukuru sana wanakuku Uchumi kwa umoja na ushirika huu, na zaidi ya yote hata kwa wengine ambao wanaweza wakatusikiliza taarifa zetu kwamba sisi wanakuku Uchumi, janga linapotokea, janga haliwi la mwanakuku Uchumi peke yake, lakini linakuwa la timu kama familia. Kwa hiyo niwakaribishe na wengine ambao wanaweza kuungana nasi katika familia hii, nikiwaaminisha hivyo kwamba hakika wanapoingia kwenye miradi wakiwa na Kuku Uchumi, miradi yao iko salama. Asante sana.
Kipaumbele cha Kuku Uchumi ni kufanya mtu asikate tamaa. Sio, umeelewa? Watu wanafuga hapa mtaani, kwa nini hawatoboi? Wanakutana na nini? Changamoto. Wanakutana changamoto ya soko, anakutana changamoto ya mbegu, anakutana changamoto ya magonjwa, anakutana na ajali yoyote ile, anaacha kufuga. Kwa sisi lazima tutengeneze kitu ambacho kitapelekea tusikate nini jamani? Tamaa. Na moja kati ya kitu ambacho tunajivunia ni mahusiano ya sisi kuwa karibu kwenye mambo kama haya. Kwa sisi tumependa kufanya kazi pamoja kama familia, ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunaweza tukakuta. Sasa kwa hili tukio ni vifaranga wangapi wamepotea? Ndio waliokangwa. Okay.
Kashapunguza
Okay, sawa. Bado wangapi? 41. Bado 41. Kuna vifaranga wowote wanaweza kupatikana ndani ya siku 2 3 zaidi? Wiki. Ina maana mwezi wa kwanza. Bibi, hamna kifaranga yote anapatikana hapa katikati? Yaani ndani ya wiki. Vichwa vingapi?
tarehe 30 tuseme kusema tarehe 30 tarehe 30.
30 na 31. Nataka tufanye kitu kimoja. Tunaweza kupata mayai tukapeleka kwenye mashine, lakini sitaki tuwacheleweshe. Yaani waende pamoja. Kwa nataka tufanye timing kupata vifaranga wa hapa katikati kabla ya tarehe, yaani kabla ya mwaka mpya hujaanza, ili kama tutatofautiana basi siku 5 3. Ni changamoto ambayo imetukuta wote. Kwa sisi tuliofika. Mmenielewa? Kwa sisi tuliofika. Tutashare na wengine pia. Lakini uzoefu unanionyesha kwamba watu ambao wamefikaga ndio watu ambao wao wanaweza kufanya kitu kulingana na walichokiona. Kwa sisi tuliofika, kila mtu kulingana na anachoweza kufanya. Una hela ya kula usitoe. Usikatoka hapo ukasema hivi, nimepata njaa kisa nimekuta msiba. Kumbukeni mimi siwaambiagi tunaenda kufanya nini, si mmenielewa? Alafu pia toa kama umeguswa, usitoe kwa sababu una hisia za kutoa. Mmenielewa nachoongea? Yeah. Hii hela inaweza kutolewa mtu mmoja tu, lakini sasa sisi hatupendi. Hatupendi mtu mmoja ndio ashiriki kwenye tukio. Okay, ngoja kwanza tutoe kwanza. Hii ni shilingi ngapi?
Hapa ni 7,000, 8,000, 9,000. Imebaki shilingi ngapi?
31.
Yote una nauli? Nitakulipia. Imebaki ngapi?
9.
29.
Hiyo hapo nyuma.
Namba 3,000.
Imebaki ngapi? Ah, ngoja yote.
27.
Okay. Imebaki ngapi?
27.
Nimemrudishia 3,000. Nimechukua 2,000. Imebaki ngapi?
25.
Nimechukua 2,000. Imebaki ngapi?
23.
20?
3.
Imebaki ngapi?
20.
Nitatoa 5,000 mimi hapa.
Bado kuna 5.
Imebaki ngapi?
Na mimi nitatoa 5,000.
Ngoja kwanza. Unatoa?
5,000.
Lini?
Muda wote sasa hivi.
Namba.
Ndiye basi napita benki.
Ah. Asema unapita benki. Hiyo hela utampa bibi. Kuku Uchumi.
UFUGAJI kwa kazi.
Cosmas, unajisikiaje?
Kiukweli nimefurahi sana na nimefarijika sana. Kwa sababu mimi nilivyotegemea nitawapa taarifa, nijua tu yani hivyo imeshapita hivyo. Yaani taarifa tu nilitegemea tu kutoa taarifa tu basi imeisha. Lakini nashangaa mwitikio umekuwa tofauti. Na nashukuru sana kwa nafasi, kwa sababu najua kila mmoja alikuwa na shughuli zake, watu wameacha shughuli zao.
Ya, tunapokuwa kwenye mradi mambo mengi yanajitokea. Na sisi tunasema hii ni ajali ya mradi. Kwa sababu ni ajali, wanasema ajali haina nini? Ajali haina kinga, na ajali inaweza kumkuta mtu yoyote. Na sio tukio letu la kwanza kufanya. Sisi tumekuwa tukishiriki matukio kama haya. Tunakumbuka tukio la mwanzo, ni mtu aliamka vifaranga 43 walikatwa shingo. Sio, umeelewa? Ya, kwa sisi tukaona ni kama ajali ya mradi. Kwa kama tunavyoweza kushiriki kwenye matukio mengine, na sisi tumesema tunafanya family business, familia ya kibiashara. Tunafanya biashara pamoja. Unafanya peke yako huko unakofanya, lakini tunafanya pamoja, kwamba tuko nyuma. Na ndio maana ya upendo. Tukiwa tunaangalia Kuku Uchumi, tunasema kwamba misingi ya Kuku Uchumi ni nini? Kujifunza, kufikiri na nini? Upendo. Upendo ndio huu. Upendo ni mahusiano. Ni kwamba mwenzako anapokuwa anapata shida na wewe uumie. Kwa sisi tulisikia kwamba kuna changamoto imejitokeza, jiko lilikuwa limekaa vibaya kuhusiana na jinsi ilikuwa limesetiwa kwenye rududa, ambacho tulikuwa tumekifanya licha wengine, kwa sababu ni familia ya upendo, basi tunaweza tukashiriki pamoja tuone tunawezaje kufanya. Na moja kati ya kitu ambacho tumekifanya ni kuhakikisha mazingira yamebadilishwa, kwa sababu kiukweli mazingira hayakuwa mazuri na changamoto zingeweza kuwa zaidi ya hiyo iliyotokea. Lakini all in all, sisi nasema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kupata taarifa mapema na kwa kushiriki pia. Na ndio maana ya kufanya kazi pamoja. Sisi kama Kuku Uchumi, kwa kufanya kazi kama team, tunaamini kwamba inapotokea changamoto kwa mtu mwingine, tunapofanya kazi kama team tunaweza tukasapotiana, tukaja tu kutiana moyo kwamba hiki kilichotokea tufanyaje. Kama mnavyoweza kuona tumefika watu kadhaa kuweza kushuhudia nini kimetokea, na kila mtu ameguswa na ameona. Ni jambo linaweza likamtokea mtu yoyote kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba sisi kama Kuku Uchumi tuendelee kuwa pamoja. Lakini sio tu kuendelea kuwa pamoja kama Kuku Uchumi, tuwatie moyo watu wengine. Wale wanakata tamaa kwa sababu ya vitu vidogo tu ambavyo ungemwambia tu unaweza, hapo lipo ni kitu cha kawaida. Safari inaweza kuendelea. Mimi niwashukuru sana kwa mwitikio wenu, tulipowaalika mmekuja. Tuendelee hivi hivi na tuendelee kupambana. Safari ya maisha ni kubwa. Tufanye kazi pamoja ili tuweze kufanikiwa pamoja. Mungu awabariki sana.